Agiza hicho kituo kifungwe, kwa sababu tunazungumza mara nyingine tunasema mtu anabuni tu kitu na anaangalia tu jinsi ambavyo anaweza akajipatia kupata pesa. Sasa kituo kimoja ndugu wananchi, anasema anaishi na watoto yatima, lakini chumba kimoja analala wavulana na wasichana. Tena wana miaka 18 na miaka 17. Hii haiwezekani. Nimesema kivunjwe na huu mkataba ufe, na sitaki kuona tena. Sasa nimeagiza hiyo na watendaji wangu nafikiri sasa wanaendelea na hiyo kazi. Na hii ninatoa angalizo hapa Tanga kwa watu wote ambao wanaanzisha vituo vya kulea watoto yatima kinyemela bila kuwa na vigezo, ambavyo tunaonesha kama tunafanya mambo ya kihuni. Lakini hii sio swala la uhuni. Yeah? Hili ni swala ambalo hata rais mwenyewe amekubaliana na mimi kwamba hichi kituo kifungwe kwa sababu sio kituo cha watoto yatima, lakini inaonesha kabisa kwamba ni kituo cha watu wahuni tu wanafanya ujanja ujanja, na hii haiwezekani. Na namuomba DC alifanyie kazi hili ndani ya masaa 24 tu tumekutoa. Sasa hili ninaliagiza na agiza tena kwa Watanzania wote, hasa hapa mjini Tanga, kwa hivi vituo ambavyo watu wanasema wanafanya kazi ya kusaidia yatima, lakini kwa mtindo huu si kusaidia yatima. Sasa ninataka na ma-DC wote na hasa DC huyu wa Tanga kwamba tutakutana tuzungumze hili. Tutakutana kwenye kikao chetu tuzungumze hili.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoona hawa ndio wale watu ninaowatunza, kwa sababu waziri, unajua uwezo wangu mdogo, nimeamua kwa mfano huyu ana miaka 25, huyu 40, yule 22, 23, hawana kwa kukaa. Sasa nikaona kwa sababu waziri umekuja na tunasikia Ulaya wanatoa sana misaada, najua utatusaidia kwa lolote ili hata tutanue hii organization yangu, nilee yatima wengi kutoka 10 niliokuwa nao mpaka yatima 5,000. Matarajio yangu hadi 2010, Mheshimiwa utanisaidia. Ni hayo tu.
Vijana, nyinyi ni watoto yatima?
Si hata sio yatima, kwanza alituchukua tu mimi na babangu na mamangu si.
Na mnalalaje humo ndani?
Kitanda kimoja watu 9 mpaka 14.
Tunalaliana.
Nyinyi ni watoto yatima kweli?
Si hata sio watoto yatima, kama mimi na babangu na mamangu, sema alituleta tu hapa.
Mheshimiwa, haya yatima wote yatima.
Mnafanya nini hapa?
Nalala na nakaa, tunaamua baba anatutoaga. Tupeleka huko usiku, afa anturudisha hapo usiku saa 8.
Tunafanya kazi kama unavyoona.
Tunafanya kazi sana nzito. Kama wachawi yani.
Mheshimiwa.
Sasa Mheshimiwa, wewe kwa hili swala ambalo unalifanya lazima utapambana na mkono wa sheria.
Ndio.
Ona nana sisi tuko ndani kwa tunalala.
Kweli, afu kingine waziri, nilikuwa nahitaji misaada zaidi.
Utaonana na mkono wa sheria.
Waziri hapa tuondoke bila na ruhusa yake, akikataa tusiondoke, tuondoke. Kama unavyoona ndo tunarudi ndani.
Nendeni ndani sasa, mimi naangalia masuala ya misaada.
Sio kupumzika.
Ndio tunarudi.
Twende bwana.
Kwa heri waziri.
Waziri utusaidie wewe.
Waziri, asante kwa kutembelea.
Mimi naangalia sana masuala ya misaada.
Tunashukuru.
Kwa hiyo waziri, labda ningepata eneo kubwa mheshimiwa, ningelea.
Haya. Haya waziri.
Unawaleaje hapa?
Mheshimiwa, najaribu kuwalea kama watoto wangu. Kama unavyoona wengine wamenizidi umri. Kwa hiyo najitahidi kukaa nao huu kama mwaka wa pili mheshimiwa. Kwa hiyo naomba misaada zaidi kutoka nje ili niwe na hekari kubwa niwalee hata watoto wa kizungu, kwa sababu hii ni ajira tu mheshimiwa.
Unajua nitakufunga.
Mheshimiwa usifanye hivyo mheshimiwa.
Nitakufunga.
Usifanye hivyo mkuu.
Namwagiza DC aje akukamate, kwa sababu sisi tunapambana na swala la kupoteza kutokomeza ukimwi, lakini nyinyi mnaonekana kama ndio mnazidi kuwekeza.
Mheshimiwa usifanye hivyo mheshimiwa.
Nitakufunga.
Mheshimiwa, iwe juu chini kunisaidia. Nimejitolea waziri, nimestaafu bandari, lakini nikaona bora nijitolee kwa Tanzania kulea yatima kama gonjwa la ukimwi.
Sasa nimefika hili eneo sasa, ninaomba hawa vijana waje kwa ajili ya kuwachukua hawa. Ninaomba lifanyike mara moja. Thank you.
Kwa hiyo mheshimiwa, sasa